Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, mumeshinda namna gani ama mmelamuka namna gani eh? Na wale ambao wanakuwa ndani ya usiku, tunasema usiku njema kwenu nyote munaokuwa mbali na karibu. Mimi ni wako ule ule Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari kama vile unavyojua. Nimewasili, wengine wananiita wananiambia, mbona hukutupatia usiku ya usiku bwana? Usiku ya usiku hatukupana leo usiku ya usiku sababu kulikuwa moto, ilikuwa ni probleme kabisa. Moto courant ilikuwa imeenda kabisa na ilikuwa ni problem sana kabisa kwetu kwa ajili ya kukupatia usiku ya usiku ama asubuhi ya asubuhi, sababu moto kabisa hapa ilikuwa ni shida. Kwa sasa ndio tumetafuta jinsi gani tunaweza kutia kupano ili kwamba tupate moto ya kutumika ndani. Basi nasema acha niwapatie moja kwa moja, ila Pasaka jana kwetu ilipita na leo tumekuwa kwa siku nyingine, ama tumekuwa kwa siku ya kwanza ya juma, nikitakia kila mtu baraka na laheri kule kote ambapo mnapokuwa, hasa watu wa familia yetu. Watu wa familia yetu tuombe Mungu. Ninaamini kwamba kuko siku moja hivi tutaonana sisi sote kwa familia yote kwa pamoja, na wale ambao wanakuwa kule ngambo za Amerika tutawatumia video nao wanatutumia video, tunafanyia sherehe sote fasi moja, na itakuwa kitu cha maana kabisa hapo ambapo Kolomboka atakuwa ameshimama pamoja na timu kubwa ya Holly Officiel, na ile siku itakuwa ni sherehe kubwa, vita itakapoisha, shida zitakapotatuliwa, hapa kabisa tutakuwa tukikutana Bukavu na wengine tunakutana Goma, na wengine tunakutana Uvira, yani na hapa wengine watakutana Australia, Amerika, wapi kule kote sote tutakuwa. Yani ni kusema ya kwamba yale yote kabisa itakuwa siku moja na sisi tutaonana. Sababu kuna mtu mmoja aliniuliza, sasa Kolomboka, mbona watu wote tutaonanaje tujuane? Naambia tia roho fasi moja, tumalize kwanza mapambano. Mapambano itakapoisha, sote kwa pamoja tutaonana na kusherekea tukifurahia ya kwamba Mungu ametulinda. Yani tutakapokuwa tukiwa mapambano kwetu itakapopungua na hapa guvernema itakaporudia ama kila kitu kitakapokuwa kikiendeka vizuri, tutakutana kabisa pale ku Riviera Bukavu. Ku Riviera ndio tutakutania pale kabisa, na hapa itakuwa ni muziki kwingine na furaha kufuraha kabisa, wamama wanacheka, si ni vile? Na siku ingine tunakutania tena hapa Goma kuiusi hapa kabisa, na itakuwa ni vizuri sana, kila mtu atakuwa kabisa akifurahi sana kabisa, mgulu wa kuku mgulu wa kuku kila mtu, na itakuwa ni vizuri sana kabisa. Ni mimi Kolomboka ninayekuwa kabisa mwenye furaha kubwa sana, kwa maana watoto wa mama wanaendelea kupiga shenzi. Yani umesikia kupiga shenzi, yani wamepiga shenzi kiasi kikubwa, na hata shenzi imeanza kupata maana cha mtema kuni, yani imepata cha mtema kuni. Yani kama unasikia kupata, wamepata kabisa. Kuna mambo mengine watu udharau, lakini inapandisha. Unaona wazalendo walikuwa wakizaraulika. Kumbe yule ambao umezarau ule njo atakuwa mkombozi. Na hii nimesoma neno ama Biblia, nimeona kama Biblia inasema ukweli kabisa. Biblia inasema ukweli. Bali mzarau Joseph, lakini alikuwa kuwa premier minister na akasaidia nchi yake. Bali mzarau Daudi, lakini ni yeye alimuua Goliati na akasaidia nchi yake. Bali mzarau Yesu Kristo, alizaliwa hata kwenye tunasema nyumba ya ng'ombe. Yani akakuwa na yeye alikuwa mkombozi na akasaidia dunia. Si ni vile? Yani ule anayezaraulika, kile unachokizarau njo kinye kinakuwa kia maana. Hata uje ujiulize, kusudi nyumba itakate, nyumba itakate ifanane mzuri, inabidi kikoropo. Labda kikoropo unaweza ukaizarau, unadharau kikoropo, lakini injo itakutakatishia nyumba. Na kama kikoropo haiko, nyumba yako inanuka, hata iwe bora namna gani, kama kikoropo hakiko, nyumba yako itanuka. Na hapa nimeona wazashu, watoto ya mama, watoto wa mama kabisa, walikuwa wakizaraulika, wakiitwa mbweha za msitu. Yani walikuwa wakiitwa mbweha za msitu wakati ya Joseph Kabila. Aliwatia kule mbali sana na akafanya mambo yake peke yake. Wazalendo nao wakafanya mambo yao peke yao, wakafanya mise en garde. Kama RCD haikuavanse mpaka Kinshasa juu ya wazalendo. Inawaambia ni kweli. Kama CNDP haikuendelea mpaka Kinshasa ni juu ya wazalendo. Kama M23 haikuendelea mpaka Kinshasa ni juu ya wazalendo. Na mpaka sasa kama hawajatambuka hata Bukavu ni kwa ajili ya wazalendo. Unasikia? Yaani kama hawajatambuka hata hapa Beni, hawajafika hata Beni, hawajafika hata Ituri, ni juu ya wazalendo. Unajua, kama turudie nyuma kidogo, kumbuka kama huyu Joseph Kabila, kule ngambo wanamwita Joseph Yusufu Kabila, yani wanamwita Kabila Kabangi. Yani unaona kama huyu Kabila, hapana Kabila, Kabila, Kanambe Kabila huyu alikuwa president wa nchi. Hatuwezi katala ile sababu sote tuliona miaka 18 alitembea na aliishi na alipendwa ndani ya nchi hii ya Kongo. 18 uko president fasi 18 uko na makonaissance zenye ulikuwa ushafonde ushatia, maanake ni nini? Uko na pesa zenye uliiba. Unaona kama huyu Joseph Kabila anaanza tafuta jinsi gani sifa zake zisishuke, lakini anazitafutia mahali pabaya. Unaona kitu wanaita intelligence, akili njo kitu kikubwa sana kudunia. Kisha tena hekima inazidi akili. Donc ni kusema akili ni kitu kikubwa kudunia, lakini hekima inazidi akili. Kusudi bakusifu zaidi, ulienda tafutia heshima yako kutokupotea mali pabaya. Joseph Kabila Kanambe, ulienda kutafutia heshima yako kutokupotea mahali pabaya, na ile mahali pabaya inafanya ile mema yote ulifanyaka inaisha. Yani banakwambia kama tomate mmoja mbaya ikiingia muelfu inaharibu yote. Na mpaka leo wa politician hawajajuaka rebellion ya Kongo inaweza ikatembee namna gani, ninaweza katafutiwe wapi. Pale njo kwenye ya yuwaka. Kama mko mnatuambia sisi tuwapatie basi njia, tuoneshe jinsi gani unaweza ukapanga rebellion yako na inakamata, inanasa na inanata kabisa. Sababu wote ambao wanaleta rebellion wanapitiaka Rwanda. Sasa Rwanda sisi inakuwa na jina mbaya kwa Kongo hii.
Walifanya massacre mengi sana wakati ya RCD, waliua mapadiri, waliua bamasere, baliua bamwami, baliua batu, balizika watu wazima, walifanya mauaji ya kimbari kubwa sana. Alafu shie hatuna uzuri nao. Wakati unaenda kule kutafutia yako msaada ya rebelio yako, hawezi kafaulu hata siku moja. Ile nawaambia ni kweli, nikupatie na we, nikupatie mwangaza. Sasa Joseph Kabila alipigana na hivi vyenye tuko tunapigana navyo leo. Leo yenjo tena nakuwa msaidizi wao kwa kipesa, kwa kivifaa na kila kitu kingine, akisaidiana na baba wake PKM ama Paul Kagame. Tu vois ça? Hii inaleta danger mu maisha yake. Kwa nini angeenda kwenye babake aliendaka Angola? Kumbuka kama mzee Laurent Desire Kabila alienda Angola akafaulu. Alienda Zimbabwe akafaulu. Hatukukuwa na probleme na Baangole, hatukukuwa na probleme na Bazimbabwe, sababu hakuna kenye bashaka kutufanyia. Na alifaulu kwa kuwa alienda na Bazimbabwe na Baangole, akaenda na ile mapei zingine za juu kule. Hakukuya hapa Rwanda wala Uganda, sababu tuna njia tuna statement mbaya na hawa wandugu. Sa we Corneille Nangaa na Joseph Kabila Kanambe, munapanga njia zenu vibaya. Mungelikuya kwa wazee kama sisi hapa, munatuambia sasa tunataka hivi na hivi na hivi. Tungiwaonesha njia, tungiwapatia watoto wetu waza waza. Ona gisi wanawapiga vizuri sana. Munapata cha mtima kuni. Mulikuwa nadhania seme munaenda mpaka Kinshasa, mulipana 18 jours, 18 jours mtakuwa mshafika Lubumbashi. Mimi nabacheka. Niwaambie tu kama karte yenu muliipanga mubaya, mulienda kwenye baendaki. Nyi mko Wakongomani na muko na droit ya kudeklare kenye munona akiko kizuri. Ile ni sheria na constitution yetu inavituruhusu ku declaration populaire. Muko na le droit ya kudeklare kila kitu kyote, lakini munaenda pabaya. Akili yenu ilikufa na hamkukuwa na hekima kwa kila kitu mnachokifanya. Hii mimi nawaambia ni kweli. Hatutatraire nchi yetu hata siku moja. Kongo itabaki moja wala haitagawanyikaka. Na kila msaliti wote sehemu yake ni zizi la moto. Sehemu yake ni zizi la moto. Yaani Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, Willy Ngoma, Laurent Kenyuka na wengine wote sehemu yao ni zizi la moto. Willy Ngoma uko wapi? Bosha potea papa. Uko wapi? Nzenze bashamukata kichwa kwake tena kudunia. Nzenze ashakufa. Mnajua vile? Mnajua kama kamanda Nzenze akwake tena kudunia? Alifariki tayari zamani. Na wengine nao mjitayarishe. Kaburi ni mwanzo, aye ni mwanzo, kaburi ni mwanzo. Yani Corneille Nangaa, vala veste yako ya mwisho kesho, jana. Uvale veste yako ya mwisho jana, lakini leo mambo inabadilika. Eglise Katolike iko moja ambayo nayo iko inachangia mawazo na M23. Eglise Katolike iko moja wapo ambayo iko inachangia mawazo na M23. Tangu mwanzo ya hii vita, Eglise Katolike ilinyamaza kimya na ikakuya ikashurutisha leta yetu maongezi pamoja na nini? Pamoja na M23.
Tunaona ndani ya Eglise Catholique kuna watu ambao kabisa inaonekana kuna mapadri na kuna maaskofu ambao wanatumika na M23 bila kufichika. Bila kufuchika. Sababu wakati wanaingia ndani hawaambiliwe hata neno moya, hakuna hata message moya wanaambiliwa. Lakini kumbuka kama alifika kwa Bujiriri mu Philadelphia. Kama mnakumbuka. Pasta Bujiriri alimupatia message na ile message ilifika kwetu shie bot, lakini mu Eglise Catholique wanawapatia na Ukaristia. Unapatia muuaji Karistia, kitu kenye kiko saint, kitu kenye kiko kitakatifu, unakipatia muuaji. Maana yake unasema ule muuaji naye ni saint, haiko muuaji. Sasa weye naye yenye bote muko ba traître, les prêtres traîtres. Ile ni kweli na ndawaambia ukweli, mukitaka mufanye wenye munataka, muko ba traître, ba prêtre. Hii ni kweli kabisa, mnatumika na adui. Kwa nini mtu ambaye anayetengwa na dunia, anatengwa, nyinyi mmempatia nafasi ya mbele? Kwa nini mtu anayetengwa mnampatia Ukaristia, anasherekea meza ya Bwana? Kwa nini? Kwa nini mtu aliyetengwa na population, anatengwa na republique, ni muasi, anaua, anaiba, ananyanyasa, anabaka, anafanya mambo yote mabaya kwa ordre yake, ni mnampatia nafasi kwa nini? Église catholique, je vous jure que vous êtes complice de cette guerre. Et aussi, sa tutamaliza hivi vitu vyote, munapasha na nye ku justice. Église catholique inapasha kutuambia comment et pourquoi biko vile. Mais pourquoi Bujiriri aliwaambia ukweli, nyie muko wauaji na mie njo mulianza taka kuua wa kwanza, basi muniue. Munanyanyasa mali ya watu. Bujiriri alisema wazi mbele ya Bertrand Bisimwa na kumupatia Ukaristia, na Bertrand Bisimwa alienda Bujiriri akumsindikiza, bakukamatiwa mafoto. Hii ni kweli, lakini nyie munakamatiwa mafoto pamoja na adui. Hata kama munakamatiwa mafoto na adui, munakula pamoja na adui, munampatia Ukaristia, maana yake munasema huyu adui haiko adui. Maana yake munasema huyu ni mtakatifu, wakati anakula kitu kitakatifu. Kwa nini anaweza kamata Ukaristia mtu aliyetengwa? Jana kupasaka, Corneille Nangaa aliingia mu Eglise Catholique hapa mjini Goma, Saint Pierre. Alipoingia ndani walikuwa wakisherehe, ilikuwa ni sherehe ya Pasaka, na wapretre wakubwa wa Monseigneur walikula naye meza moya, wakampatia na Ukaristia takatifu, wakakamatiwa na mafoto ya ukumbusho. Unasikia hivi vitu? Ninyi mnasema ka Eglise Catholique haiwezi kagusiwe. Kule Rwanda tulisikia kama Eglise Catholique balizifunga, dunia ikusemaka hata siku moja. Kwa nini shi ndio tuko bazoba tu, hatuna decision? Pourquoi hatuna decision? Wakati mainchi budogo buko na madecision, Buko na madecision, bulikamata machapelle yote ya chini chini zenye hazina maana bakafunga, bakaacha maparoisse zenye zinajengwa ziko bien. Kwa nini Vatican kusema? Manake munaogopaka PKM, munamwogopaka sana. Wandugu wapendwa, ni lazima ni sherti tulamuke, hatukataze kanisa kutumika, lakini tunakataza machafuko ya kanisa.
Kanisa ni mahali patakatifu pa Bwana, mahali pa heshima ya Mungu. Hauwezi ingia mbele machoni pa Bwana ukiwa msaliti, haiwezekani. Sasa mlozi anaingia, mwizi anaingia, kahaba anaingia, na wote wanakaribia meza ya Bwana. Sasa utakatifu wako wewe ni nini?